Mimi naitwa John Mureithi aka Mwalimu, na mimi ndiye chairman wa Thagamo Picking Bay ambayo ndio the next picking bay hapa hivyo. Inaanza hapa Dubai mpaka pale karibu na Cooperative hapa kwa junction. Yangu kwanza ni kushukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma pande hii ili kututengenezea hii barabara ambayo iko nyuma yetu. Tuna sisi kama jeshi tuko na jina ambayo tumeipea, tunaitanga barabara ya KWS. Ukisikia hiyo sasa ndio hii.
Ndio hii.
Na tunashukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma kuja kututengenezea hii barabara. Imekuwa hivyo ikitusumbua. Mimi hata kuna wakati last season ya mvua nilianguka pale kwa kona kuteleza.
Pole sana.
So imekuwa ikitusumbua miaka mingi, I think over the last 20 years imekuwa tu hivyo. Kwa hivyo ikitengenezwa itakuwa ni faida kwetu sisi kama waendeshaji wa pikipiki, maana sio vizuri sana kuangusha customer. Mtu anasikia vibaya sana wakati umeteleza, umeanguka. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma pande hii kututengenezea hii barabara ya KWS. Sasa kuanzia ikishatengenezwa ikiwekwa lami, sisi mambo yetu itakuwa sawa, itakuwa chonjo. Pia nashukuru mheshimiwa, kuna wakati mwingine niliongelesha huyu SWAT ambaye ni mmoja wetu, nikamwambia kumbusha mheshimiwa, bado tunangoja ile promise ya license. Na sasa nimesikia ameongea hilo jambo na mimi nimefurahia sana, na ninaamini ya kwamba jeshi ya boda ambayo iko hapa pia imefurahia, kwa sababu wale ambao hata hawana license sasa watapata nafasi na wataipata. So yangu nimeshukuru sana mheshimiwa, uendelee kujituma hivyo hivyo, usikuwe na wasiwasi. Sisi tunaangalia, tuko na macho, hatuhitaji kuambiwa tuangalie, tunaangalia na tunaona mahali kazi iko.
Na wananchi wa hapa town, hamjambo? Ya, kwa majina ni Mercy Gatoku, Deputy County Commissioner wenu hapa Embu West. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa ile bidii amefanya ndio tuweze kutengenezewa barabara. Na director, tunaamini ya kwamba mtafanya kazi ambayo inafaa. Mnavyojua, tukiwa na barabara mzuri kutakuwa na security itakuwa top notch, kwa sababu tutakuwa tuna respond haraka haraka, si ndio? Na nyinyi pia biashara zenu zitanawiri kwa sababu ya vile mtaweza kufanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo vile mmeambiwa na wengine, wacha tufanye kazi, wacha tusipotelee kwa pombe na maneno ingine mbaya, sawa sawa, na mtusaidie pia kuweka usalama, sawa sawa.